Hapa duniani kuna wanyama fulani hivi ambao ni nadra, wameanza kupotea, wanasema endangered species. Kwa hiyo dunia ama wataalamu wa masuala ya wanyama wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanawatunza hao wanyama, au sio? Lakini pia miongoni mwa sio wanyama lakini ni katika muziki, kundi la watu ambao limepotea ni rappers wa kike, au sio? Na wenyewe vile vile tunaweza kusema kwamba ni endangered species, yani kama tusipohakikisha tunawalea vizuri kama mayai basi watapotea. So nipo na Trixy Tonic, yeye ni rapper and obvious rapper wa kike, huhitaji kuongeza hiyo. Mambo vipi?
Mambo vipi?
Poa kabisa. Nimeamua niseme hivyo kwa sababu kiukweli sasa hivi ukianza kuorodhesha rappers wa kike ambao wako active ni wachache sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuona kwamba wewe upo kitambo, lakini kwenye macho ya Watanzania wengi naamini kwamba ni mgeni machoni mwao, na sasa hivi sasa ndo naweza kusema kwamba umeingia seriously zaidi kwa sababu umemaliza masomo, utatueleza zaidi kuhusiana na hilo. So niko naye, jina lako la kabisa la kwenye vyeti nani?
Okay. Naitwa Anet. Anet Godson.
Okay.
Yeah.
Na all the way from Arusha.
Exactly.
Okay, sawa sawa. So ana ngoma yake mpya inaitwa Nicheki, bonge moja ya drill style fulani hivi za UK kama trap, lakini wao wamezibadilisha fulani zinakuwa na midundo iko very unique. So amepita humo na Nicheki, bonge moja la ngoma. So nakuwekea hiyo ngoma yake Nicheki kwenye description ya interview hii hapo chini. Tafadhali nenda kaitazame hiyo video na vile vile subscribe kwenye channel yake, kwa sababu naamini kwamba kuna mengi yanakuja kutoka kwake. Sasa hivi amesainishwa na label inaitwa Hands Down Records ya nchini Marekani. Bahati iliyoje kusainishwa na record label ya Marekani. Hebu tuanzie hapo kwanza, alafu tutarudi nyuma. Imekuwaje ukapata mchongo huu ambao watu wengi wanautafuta?
Kwanza kabisa shout out to them.
Yeah.
Ni watu ambao wako mbali, wako Marekani ila wamerealize kipaji changu. Lakini pia shout out kwa producer Kita, ni producer kama bro kwangu. So amenipa hiyo connection. Kipindi nasoma chuo, niko mwaka wa kwanza, nilikuwa nafanya, nimesoma Mwalimu Nyerere.
Chuo gani umesoma? Okay. Nini umesoma?
Nimesomea Bachelor Degree of Human Resource Management as
Msomi hapa lakini anachana, eh?
yes. Kwa hiyo kipindi niko mwaka wa kwanza nikawa nafanya mziki na shule, huku nasoma chuo, huku nafanya mziki na zile, unajua zile hela tena boom boom nini.
Yeah. Oh, okay.
Kwa hiyo nikawa najichanga changa, by the way, najinyima, nafanya video.
Unajinyima bila shaka.
Kwa hiyo siku moja nikaenda pale 24 Pro, nikaenda kufanya interview. Nilivyofanya interview, baada hapo nikatambulishwa producer Kita. Nilivyotambulishwa kwake akapenda ngoma yangu sana, akapenda my confidence and all that. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tunawasiliana, nikafanya ngoma na yeye, tukaja tukapotezana. Lakini still akawa anapitia YouTube yangu, kazi zangu, harakati zangu. Mwisho wa siku akatafuta namba yangu, akaniambia kwamba kuna huu mchongo wanahitaji rapper na mimi nakuona unafaa na kuamini you can do this. Kwa hiyo tukafanya communication, nikawatumia ngoma zangu, nikawatumia documentary zangu nyingine, wakapenda, wakakubali. Kuanzia hapo nikafanya nao mchongo wao.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hii Nicheki ni ngoma ya kwanza under management yao ama? Okay.
Yes, ni ngoma ya kwanza under management yao. Yeah.
So Trixy Tonic maana yake nini?
Demo fulani hivi mtundu. So tricky, mtundu mtundu, I know a lot of things. So imetokana na hiyo tricks.
Okay.
Yeah, it comes from tricky.
Na ukaingiaje kwenye hip hop?
Kwanza kabisa kipindi cha nyuma back then form 5, form 6 nilisoma Girls Tupo, shule fulani inaitwa St. Teresa Girls. Nilikuwa nafanya u DJ, nilikuwa entertainment prefect. I know how to do DJ stuffs.
Oh. Okay. 1 and 2 ukipewa hapa yani ruler yani.
Nini?
Oh, nice.
Yes, like nobody's business.
Unanyoosha.
Yeah.
Okay.
So pia nilikuwa nafanya rapping. Tulikuwa tuna magrupu ya rap battles.
Kulikuwa kuna entertainment nyingi kwa upande wa shule yetu, kwa sababu tulikuwa ni wadada tu na nini.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimejiingiza kwenye hizo crew, nilikuwa na rap sana. Yaani ukizungumzia walikuwa wananitaga Olele kipindi hicho. Yeah, nilikuwa na rap kipindi nimefika tu form 5.
Kwa nini?
Kulikuwa kuna ile welcome form 5. So wakasema kuna mdada na tunataka aje hapa juu, nikapointiwa mimi. Tunakuwekea ngoma yoyote, tunataka tuone unavyocheza. Mimi nikamwambia poa tu fresh. Kwa hiyo ile confidence wakasema hey, ngoja tumwekee. Kwa hiyo Olele nikaicheza vizuri, kwa hiyo kuanzia hapo nikaitwaga Olele.
Ah, ya weusi.
Yeah, ya weusi kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo Olele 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 ikawa that's way. So nikawa nimejikita sana kwenye ma rap nini, ma crew, kana rap sana, nakaa naandika, naimba ngoma za kina Nicki Minaj. Kwa hiyo nilianzia hapo.
Okay.
Yeah.
And support ya nyumbani wazazi ilikuwaje kuona kwamba Adnet ana rap?
Yes. Ilikuwa ni noma sana kwa sababu kwenye familia yangu niko mtoto pekee. I'm only girl, alafu ni mtoto only child.
Oh. Okay.
So walikuwa wanatumia nguvu nyingi kunisomesha kwa kuamini kwamba nitakuwa mtu fulani, boss kwenye viti na nini.
Corporate nini, yeah. Tena HR ni afisa rasilimali watu sehemu huko.
Yes. Na sikuwahi kuwa let down. So wakaona sasa mbona kama unatutishia, unaingia kwenye mziki saa hizi?
Ah, nice, yeah.
Hapana, ise, hiyo ni swala lingine hatutaki.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa nafanya mziki wangu wa kujibaiba tu. Najibaiba, watu wasema mbona tumemuona kwenye TV? Mbona tumemuona kwenye interview? Wanamwambia. Baba pale anakuja, vipi? Mbona nasikia unaonekana kwenye TV? Naambia jamani. Wamenifananisha. Kwa hiyo ilikuwa ngumu at the first time, lakini this time around nimekaa nao, nimewaambia sana kwa sababu nimetimiza lengo moja kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Nimesoma vizuri na naomba hii ni career yangu, this is something which I'm blessed with. Naombeni mniache nifanye pia muziki.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi wamekupa full blessings.
Sasa hivi yani tumekuona kwenye interview, tumekuona kwenye TV, so it's something good.
Ah. Shout out kwa wazazi kwa sababu sasa hivi kuna hii advocacy, watu wana sasa viongozi wanashauri sana wazazi, msiwabanie vijana watoto wenu kuendeleza vipaji vyao, au sio?
Yeah. Yeah.
Unaweza ukashangaa kipaji ndio kikamfanya mtu afanikiwe zaidi kuliko hata kazi za kawaida hizi za kuajiriwa na vitu kama hivyo, na mifano sisi tunaiona bana, so inajieleza vizuri kabisa, au sio?
Ni kweli. Yeah.
So mwanzoni mwanzoni kabisa inspiration walikuwa ni kina nani wewe kwako?
Inspiration zaidi ni kwa sababu nilitamani siku moja muziki wangu uje kuwa mkubwa, ikiwezekana duniani. Ni huyu msichana alikuwa anafanya vizuri sana mpaka leo, mpaka kesho, Nicki Minaj. By the way pia kwa ambao hamjui, nimezaliwa naye tarehe 1 mwezi 1.
Oh.
Kanipita mwaka. Kwa hiyo she's a sister.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 8 mwezi wa 12.
Okay.
Yes. Kwa hiyo alikuwa anani-inspire vitu vingi. Naona mbona ni mdada lakini anafanya vitu vizuri, anafanya makolabo makubwa, ana rock all over the world.
Yeah.
So ameni-inspire sana, though Tanzania pia kuna wadada wanafanya vizuri sana ambao all the way wanani-inspire always.
Kama nani kwa mfano?
Fifi, Rosa pia she's doing good.
Oh, okay.
Yeah, hao ni watu ambao pia nimekuwa
Afote au Chuga wote hao. You guys are taking over.
Oh Jesus.
Kwenye game ya hip hop kina dada A-Town
Yeah.
yupo kwenye world map, safi sana, au sio?
Yeah. Yes.
Well, so far ukiachia hii Nicheki, huko nyuma umefanya track kama ngapi?
Nimefanya track kama 5. Yeah.
Okay.
By myself. Kama vile nilivyokuwa nakwambia, mchongo ile bumu nini unaweka pembeni, you're doing this kwa sababu nimesoma miaka 3, so nilikuwa napata hiyo hela nafanya kwenye muziki, nikawa na jaribu kwenda na muda, najaribu kwenda na hicho kipindi ambacho nipo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unawezaje kuzipromote ngoma zako? Ulikuwa unasaidiwa na mtu ama zilikuwa zinafikaje kwenye media?
Nilikuwa sisaidiwi na mtu, nilikuwa napata wakati mgumu sana.
Yeah.
And it was so hard to me, lakini nilikuwa napambana hivyo hivyo mdogo mdogo, nikawa na reach some medias, nyingine siwezi, nyingine nakatishwa tamaa, nyingine unategemea mtu akusupport, inakuwa anaweka ugumu fulani, hela and all that, vitu vikawa vingi sana. So zile ambazo nilikuwa na uwezo nilikuwa napeleka, ambazo sina nilikuwa na leave it as it.
Okay.
Yeah.
Kwenye Nicheki ni ngoma fulani ya kujigamba, au sio?
Check, you know what I'm saying?
Ni kama unawatisha hivi, unawaambia female rappers wengine wageuke kuwa madansa tu.
Yeah.
Shughuli hawaiwezi, wakupishe tricks.
Kitu ambacho nataka niwaambie, siongei uongo. Yaani wawe makini sana na mimi.
Absolutely.
Yeah, hii ni issue nyingine kabisa.
Usicheze na hii namba hii.
Yaani kwa kuambia mnicheki, it means a lot.
Okay.
Sio kwamba mnicheki tu kwa nilivyo au nini, no. Inamaanisha kwamba I have a lot. I have a lot.
Sure.
Mi ni rapper, lakini pia sio rapper tu. Na ngoma zangu kali nimeimba, nimefanya miziki mingi pop.
Oh, okay.
Nimefanya vitu vingi. Kwa hiyo nategemea tu, nilikuwa nasubiri wakati Watanzania watanipa nafasi, nitawaonyesha vitu ambavyo ninavyo store. So you guys, you have to be careful, especially female rapper wenzangu. Yeah, inabidi muwe makini sana. Tricks, it's another issue.
Waangalie nafasi zao bwana.
Wawe makini.
Kuna mtu anakuja kwa kasi.
Yes.
Trust me, ngoma yake kama ukipata muda wa kusikiliza anachokisema ni sahihi kabisa, kwa sababu she got it. Kwenye video nimemwona mtu mmoja anaheshimika sana, A-Town Fido.
Fido Vato. Yes.
Mwanao yule, ama ilikuwaje? Kwa sababu kupata baraka za kaka zako kama wale sio rahisi ujue.
Ni kweli. Arusha wananifahamu vizuri kwa sababu nisha perform mara nyingi majukwaa tofauti tofauti.
Okay.
Kipindi nimemaliza chuo nilirudi nyumbani. They know me well. Fido ni among of brothers ambao wamekuwa wakini support sana.
Oh.
Kama idea za video yenyewe hiyo ilikuwa ni yeye, Nicheki idea, the whole idea. Scene nyingi pale alikuwa ame propose yeye, Kwa hiyo sikuwahi kudhani kama nitapata support kubwa kutoka kwa mtu kama yule, lakini perhaps I'm so thankful and blessed nimepata hiyo nafasi, na ni kwa sababu tu nadhani ameamini kuna kitu kutoka kwangu.
Nice. Yeah. Yeah.
Yeah, lakini pia alishawahi kuniita kwenye nini anaitwa ma shows tofauti tofauti, ananipigia kabisa simu, njoo mdogo wangu, you can do this. Kwa hiyo ni mtu ambaye miongoni mwa watu wanaoniamini sana. Kuna yeye, kuna Chaba, kuna Bro DX, Noisemaker pale. Anytime I can record, I can do anything.
Yeah.
So shout out to them so much. Yeah.
Una watu wengi sana muhimu ambao kwenye industry ya hip hop hapa Tanzania wamefanya makubwa.
Yeah.
Chaba ameshakuja hapa several times.
Yes.
DX mi nimefanya naye kazi a long time tangu niko RFA. By the way, nishawahi kumshirikisha DX mimi kwenye ngoma yangu. I used to rap.
Oh.
Yeah. Akaimba chorus moja hatari sana, akachana vile vile ndani. So DX unajua ni mtu wa zamani sana kwenye hii industry.
Okay. Yes.
Nimeona kwenye credit kahusika kwenye Nicheki studio yake.
Yeah.
Kahusikaje?
Kabla sikwenda pia kurekodi nilimcheki kwanza. Yeah, kwa sababu aliniambia pale ni nyumbani, I can do anything anytime. Amekuwa akinisupport sana, akiniambia hapa fanya hivi, hapa toa hii, hapa eka hivi, YouTube channel fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu mimi nimeanza mwenyewe taratibu.
Yeah.
So alikuwepo pale katika hustle zangu. Kwa hiyo nikamwambia na hichi kitu nataka nifanye na nini na nini, akaniambia hamna shida, mcheki producer, wewe uje anytime. Kwa hiyo yeye na yeye alinipa go ahead.
Okay.
Alinisaidia sana hata kwenye kukodi vitu, vifaa nilikodi kwake na nini.
Oh. Okay.
Yeah.
Very nice. Kuna mstari umenichekesha sana kwenye Nicheki. Unasema wewe hupendi kuwa main chick, unapenda kuwa side chick.
Of course.
Wanawake wengi wanapenda kuwa main, lakini wewe hupendi. Why kwa hivyo?
Okay, let me talk a short about that.
Ehe.
To be honest, sisi wasanii ni literature.
Yeah.
Tuanzie hapo kwanza. Tuna perform literature very live. People they can see, people they can come and listen to our songs. Kwa hiyo sisi ni watu muhimu. Hata ningetamani duniani waweze kuwa wana consider hiyo, hata kuwapa wasanii ambao wamefikisha literature vizuri, kuwa kuna tuzo za literature. Kumwacha mtu kutoka sehemu moja kunifuata kwenye show, that is something else.
Yeah.
Kwa hiyo literature ni inakuwa ina maneno mengi, mafumbo, unahitaji kufumbua, unahitaji hiyo tu niliweka kama more attention, like something so that people they can discussing, they can having feeling about.
Okay. No. So naona mimi mwenyewe pia ni mstari ambao umekaa haraka sana.
Yes,
Very good.
exactly. Lakini ni katika harakati za kutengeneza mziki wangu, katika kufanya ubunifu.
Yeah.
I hope kuna wadada ambao wanapenda kuwa side chicks. Yeah. Maybe tu ni kwa sababu mtu anahisi kila anachokifanya ni sahihi kwa wakati huo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo huo mstari nimeweka kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwa sababu tu ya kuweka attentions. Yeah. Na kitu cha pili kuna watu kama hao.
Okay.
Yes.
Wanapenda kuwa Masai chick.
Yeah.
Wanasema hakuna kubanana sana.
Hakuna kubanana.
By the way, nimeona story Jacob ameweka hapa kwetu kwamba Kylie Jenner pamoja na Travis Scott wanasema wanataka kuingia kwenye uhusiano ambao kila mmoja anaweza akawa na mahusiano yake, lakini wako pamoja.
Yeah. Yes. Lakini the same, yeah.
Naona kaa dunia siku hizi wa Marekani kuna polyandry, something like that. Nimeona South Africa kuna hiyo topic.
Yes.
So side chicks wao wanakuwa ni watu ambao wanaweza kuwa na kumove na vitu vingine.
Kumove. Like saying niko hapa, naweza nikachoka, nikaja hapa nisichoshwe akili.
Okay. Lakini don't try this at home.
Exactly.
Hatukushauri ufanye hivyo.
It's so bad.
Ni katika wanazita bars kwenye hip hop, au sio? Ndio maana inakuwa rahisi kuzikumbuka.
Yeah. Yeah.
Nani rapper Tanzania sasa hivi kwako ni hottest rapper?
Kwa upande gani? Wa kike au?
General yani.
Okay. Let me say this. Mimi nitasema Fifi.
Oh, Fifi. Shout out to Fifi, Madam President.
Kwa nia mbili.
Uh-huh.
Kwa sababu mbili. Kwanza kabisa ana idea kubwa. Yaani ana idea kubwa, ni mtu ambaye amekaa, mfano kama hii Madam President, amewaza vitu vingi, kafikiria vitu vingi, kaangalia situation, kwa hiyo hajakurupuka.
Yeah.
Amekwenda na time, amekwenda na hisia, amekwenda na real situation.
Okay.
That's the big thing. Alafu cha pili, naweza kumpa hiyo credit kwa sababu she's a girl, she's a woman like me. So na vicombine hivyo vitu nampa credit yeye.
Fifi, Fifi.
Yes.
Unajua kwa nini nimependa ulivyoelezea?
Yeah.
Ungekuwa rapper mwingine ingemuuliza hivyo, angesema nao sioni mtu mwingine, najiona mimi. Afahamu kwa wewe ni noma sana, lakini ile ku appreciate watu wengine vile vile ambao wamekutangulia ina kuongezea blessings zaidi, au sio?
Yes. Yeah. Ni kweli. Something, yeah, yes.
And umeshakutana na Fifi?
No, I've never.
So mi Fifi ni mdogo wangu.
Okay.
Kauli yangu mimi kwake ni command.
Come on.
Kwa sababu ananiheshimu sana. Fifi, look at this girl bana. Fanyeni chochote. Tunahitaji collabo, healthy collaborations kati ya female rappers. Na ukipata chance kumpa shavu Tricks, fanya hivyo.
Okay.
Alafu uzuri ni kwamba Fifi, record nini kampuni yako, Muki Entertainment, na kampuni yake yeye, ni zote watu wako Marekani, Tanzania ambao wako nchini Marekani.
Yeah.
So ku connect hizi kampuni mbili, it's gonna be easy, au sio?
Okay.
So nimekupigia pande hilo.
Yes, it's gonna be good. I hope ataelewa.
Ataelewa.
Yes.
Good, good.
Yeah.
Okay. Sasa mipango ikoje na kampuni, let me phrase it nisisahau, Hands Down Records.
Hands down.
Plans zikoje kuendelea mbele?
Plans, nikianza na simple plans ambazo nimesha communicate nao Ni kufikisha mziki wangu mbele kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Marekani.
Okay.
So tutafanya hivyo kwa njia tofauti tofauti, either collabos, either ku plans new things, lakini plans inaanzia hapo. Fanya mziki wangu Tanzania usikike, waujue, wamjue Trixy ni nani. At the same time mziki usikike kwa sababu studio iko Marekani, United States pale wanasema Texas.
Yeah. Oh, wako Texas now.
Yeah, mziki pia usikike pale. Kwa hiyo at the end tukifanya hizo sehemu mbili, tutakuja pia kukutanisha mziki wangu katikati, in the middle, tuipate pia dunia.
Oh, okay.
Yes, that's the big plan.
Oh yeah.
Yeah.
So shout out sana kwa CP. CP ndio mkurugenzi, bosi wake, na naamini pia atakuwa na msaada mkubwa sana pia kwenye muziki wa Tanzania.
CP Tax boss. Yeah.
Shout out kwa Hands Down Records. Shout out kwa Nzali pia kwa connect sisi.
Yeah.
So narudia tena kuambia kwamba nakuwekea link ya ngoma yake mpya Nicheki kwenye description ya video hii. Tafadhali nenda kaitazame video yake, bonge moja la ngoma. Una rap vibaya sana Trixy, kwa hiyo utaenjoy na subscribe pia kwenye channel hiyo, lakini vile vile weka saini yako huko kwamba umetoka huku SNS na unampa shavu Trixy, sio? So itakuwa ni dhambi sana nisipokupa fursa ya kuonyesha makucha yako, bars na vitu vingine. The floor is yours.
Okay.
Tupe mambo.
Okay. Naanza hivi. Nimechill napata call like this. Hello, what's up Trixy? Sorry game, kuna vitu lina miss. Please, tunaomba ulifix. I'm like rapaholics, sichagui beat, weka topic. Got this, mi nafanya ionekane rice. Why this? Hii ni inspiration, somo zaidi ya tuition. Sitaji interception, yani daily celebration. Kila nikipita na chamak, iwe freestyle ama track, punch, flow, ziko full tank. Vitu kaa waki ndo stack. Trixy Tonic, baddest female rapper.
Baddest female rapper.
Yeah, they call me Queen.
Queen.
Queen of rap. I guess kuna president, kuna king of queens, you whatever.
Okay.
But I'm a queen. Yes. Queen.
Queen Trixy Tonic.
Yeah.
Sasa fanya hivyo kama nilivyokuambia. Nakushukuru sana kwa muda huu tumekufahamu leo na wengi watakufahamu kuanzia hapa.
Yeah.
Na tutafuatilia safari yako.
Okay.
Tunaamini kwamba the future is bright kwa sababu talent unayo and
Yes.
force determination unayo, kila kitu. So all the best.
Thank you so much.
Cha mwisho, watakupataje kufuatilia zaidi?
Instagram mtanipata kwa jina la Trixy Tonic. Trixy space Tonic. The same to YouTube, Facebook, Twitter, everywhere. Lakini pia usisahau kwenda kwenye website ya www.handsdownrecords.com mkaona vitu vingi kule. Yeah.
Okay.
Yes.
Wewe ndio msanii wa kwanza au kuna wasanii wengine? According
Kibongo bongo Tanzania, I'm the one.
Okay.
Yeah.
Okay. So utakuwa ni first lady na vyeo vingi tutakuwa unapewa pale. Well, fanya hivyo.
Yes.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nami kwenye interview hii. And next time, kwa heri.